Kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Ni kwa muda mrefu sijaonekana, nilikuwa kwa shughuli ya kikazi, na hii ndio naambia watu tafadhali chunguza wale wote ambao wanaabudu serikali katika kwenye hili bunge, wako kwa payroll, wote wanaabudu serikali 99%. Ndugu zangu, mwanasiasa asikufanye hata unataka kukosana mjukuu. My friend, mchana ni adui, usiku wanapigana masimu. So don't try at home. Naona sasa watu wanaisifu Ruto. Ruto ni mzuri, Ruto two term. Chanzo ya maskini ya Western na Luo Nyanza ni William Samoei Arap Ruto, wakati aliwekwa kama waziri wa kilimo. Kama hujaijua, hiyo ni tatizo kubwa. So kama uko hapa unadhani kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais ndiye atafanya sisi kama watu wa Nyanza tufaidike, my friend, unaota. Sony Sugar imeangushwa during William Ruto kama ni waziri wa agriculture. Nimesaliwa kama Sony nafanya. Kama kuna kampuni nzuri hii Kenya ambayo tulikuwa nalipa watu sana, tena kwa miwa pesa nzuri, ni Mumias. Mwaka wa 2000 hadi 2010 na 2019, 2009 Mumias ilikuwa nalipa per ton moja 4,500. Wakati Sony inalipa 3,000. But saa hii mnaona ya kwamba saa hii kampuni zetu tumepeana kwa watu binafsi, rafiki ya marais, then nyinyi mnakuja hapo mnatuambia sasa is the first time makampuni zetu hatujapewa pesa. The first time ati KQ hawajapewa pesa. KQ juzi hapa ndio walikuwa wafanyikazi walikuwa na goma. Hapa juzi. My friend, tutoke kwa ujinga na kumbavu kama vijana. Mimi naongelesha vijana. Ndugu zangu, tatizo la Kenya ni wanasiasa wa taifa la Kenya. Hakuna mkabila kuna grudge na mkabila mwingine. Hakuna. Ni nani alijua kwamba Mheshimiwa Raila Odinga ataenda kusalamia William Ruto ambaye alisema kwamba mkono yake imejawa damu? Nani alijua? Na ni nani alijua kwamba kuna siku moja Rigathi Gachagua ataenda kuomba Uhuru Kenyatta msamaha baada ya kuambia kwamba Uhuru Kenyatta babaka aliua JM Kariuki? So ikiwa hapa kuwa sober na mind yako, wewe unasema Ruto 10 bila break, wakati mamako kule mashinani anakufa kwa sababu hakuna insurance cover kwa hospitali. Ametoa NHIF akaleta SHA. SHA system ya SHA imenunuliwa bilioni 105, 105 billion. Unafikiri pesa ya kununua mandazi? Then unakuja hapo unaambia Ruto 10 bila break. Kama tulikuwa na system ya NHIF, si ange upgrade aweke hizo vitu ambavyo anataka kuweka ndani, lakini tuendelee na NHIF. Then mimi nikuwe ng'ombe ati kama mwanasiasa wangu ameingia kwa serikali, mimi niko serikali, unalala hapa nje Soweto. My friend, mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Kama serikali anataka kutusaidia, serikali national government, kama wako na lengo ya watu wa Western na watu wa Luo Nyanza, wafufue zile kampuni na ibaki kwa mikono zetu, kwa sababu shamba hizo ni ya babu zetu, si shamba ya William Ruto, si shamba ya mbunge, sio shamba ya governor, ni shamba ya community. But wewe unakuja hapa unakuja kupiga kelele oh. The only thing ambayo nataka kujua watu wa Nyanza na Luo na Western, tukubali tuko na wanasiasa, hatuko na viongozi. But Kikuyu wako na viongozi. Ukienda maeneo ya Northeastern kule Moria wako na viongozi. Ukienda Kisii, Gusiland wako na viongozi. But Luo Nyanza na Rift Valley na Western hawana viongozi, ni wanasiasa. William Ruto yuko kwa serikali, enda Rift Valley hakuna kitu inafanyika. Leo wewe unakuja hapa Ruto 10. 10 wapi? Mafana, unajua watu wamevuta bangi kwa sababu naendelea kulanja watu ndio pesa. Nitawapea pesa ya sukuma, nikimaliza niwapea pesa ya sukuma. Ndugu zangu, enda mashinani. Enda mashinani. Unaweza kuniconvince wakati nikienda kwetu Sony Sugar inafanya kazi namna ilikuwa inafanya kazi during Moi na during na Kibaki first term. Bana, enda uliza mama yako, si mimi. Ndugu yangu, kitu ambacho tunataka kuelewana na nyinyi, kuna narrative ambayo tumeuziwa sana Na viongozi kutoka Luo Nyanza na Western ya kwamba serikali president huwa anaiba kura. Ukaweka akili yako president anaiba kura. Utaiba kitu hujapigi. Tumekuja na historia kwamba Kibaki sijui Raila alimshinda kura ngapi, kwa nini hakuwa president? Si tulikuwa na Ruto wakati huo. Kwa nini hawakushinda kama walikuwa na Ruto? Si tulikuwa na Ruto tu sasa na Ruto hakuwa kwa sisi na sisi. Bwana, sometimes ni mimi maisha yangu ina matter. But kama una deserve interest ya William Ruto, well and good. Wacha Ruto kule, wewe endelea kuteseka na ukonde kabisa. Kwa sababu unakula kwa Ruto. Ruto anaiba, wewe unalala nyumba ya Babati Soweto, unapiga kelele 10 ya kununua sukuma una. Bado unasema Ruto 10 bila break. Ndugu zangu wa Kenya, hata muruke juu muende wapi? Ondoa Mkikuyu alishapiga tua na amepiga na ameenda. Ameenda, kubali. Jambo la pili, kubali Mkisii amepiga tua, ameenda. Ya tatu ambayo sasa inafanyika ndani ya serikali ya William Ruto ambayo nyinyi hamuoni, mko na mnasema pesa inalala bei. Mmesikia kwamba Aden Duale akisema ya kwamba afya ile nini ya matibabu inalala Garissa. Mmesikia akisema afya zetu inalala Garissa. Si anatoka Garissa County. Lakini enda katika kwenye hiyo idara ya health uone jamii yake vile amewekwa kazi. But wewe ng'ombe uko hapa Jacaranda, mimi ng'ombe tunapiga serikali 10 bila break. Lakini viongozi wetu hawezi kukuajiri wewe. Na umesoma. So tofauti ya Duale na tofauti ya Mkikuyu na tofauti ya Mkisii ni kitu kimoja. Sisi kutoka Western na Luo Nyanza tukiingia kwa serikali tunaweka ujinga mingi badala tuibe tupeleke kwetu. Hiyo ndio ujinga inatusumbua kama viongozi wetu. Ndio maana tunatuna viongozi kwa wanasiasa. Aden Duale na the late Mzee Nordin Haji, nini Yusuf Haji, baba ya Noordin Haji, wao ndio wamefanya jamii ya Wasomalia wanasimika hapa Kenya. Sisi tuko na cooperative ambayo inajulikana ulimwengu mzima, but Luo Nyanza ni maskini. Nini unatuambia sasa hapa? Uwezi kimbizana na Mkikuyu, ndugu yangu, mimi ni Mjaluo. Uwezi. Uwezi kimbizana na Mkikuyu. Tuko na property ambayo Mkikuyu hana, lakini sisi ndio bado tunakuwa beggars hii Kenya. Ile lake pea sasa Mkikuyu. Uone vile watakuwa tajiri. Pea Somalia. Hata sasa tunazungumza, wa Somalia ndio wenye cages kule Lake Victoria. Sisi ng'ombe tuko wapi? Tuko wapi? Tuko wapi sisi ng'ombe? My friend, tuko 10 bila break na cages ni ya Oria. Ndugu zangu, jamii zetu kutoka Luo Nyanza, siasa usiweke kwa roho. Kama kiongozi wako hawezi kukusaidia, wachana ukiongozi. Nauliza swali simple nikimalizia. Raphael Tuju aliyekuwa mbunge wa Rarieda, tukaambia kwamba Raphael Tuju ni msaliti. Nauliza, alisaliti mama ya nani? Wakati Raphael Tuju aliingia kwa serikali ya Kibaki, analeta maendeleo, akaleta stima, barabara, mambo ya maji na mobile clinic. Mkainsitiwa na watu wenye chuki, mkabomoa mobile clinic, mkang'oa pipe, mkatoboa tanks, na alikuwa anasalitia nyinyi, sio yeye. Sai mnasikiza lo, alisaliti mama yenu. Ndugu zangu, siasa is about interest ya common man. Ndio maana ule Mkikuyu yenye ako mashinani akisema no, Gachagua atamfuata. Akisema no kwa Uhuru Kenyatta, anamaanisha no. Ndio maana waliambia Uhuru Kenyatta sasa hivi wacha tutajipanga. Kwa sababu maendeleo imefika kwa milango. But sisi aliyekuwa mbunge wa Rarieda Raphael Tuju analeta maendeleo. But mwanasiasa ambaye hataki wewe ukuwe tajiri, kwa sababu ukikuwa tajiri hautaenda maandamano ili yalipo. Akasema Raphael Tuju ni msaliti. Nikajaribu kuangalia alisaliti nani? The best constituency Luo Nyanza, Rarieda constituency. Kata si Raphael Tuju. Sasa mnapiga kelele. Juzi gavana wa Siaya James Orengo alikuwa anapeana vifaranga 10,000 kila ward kule Siaya. Akasema Orengo anapinga serikali ya broad base, Orengo ni mbaya kwa sababu ukikuwa tajiri hautakuwa chombo ya kufanya maandamano. Hiyo ni the problem yuko nayo tu Luo Nyanza na Western. Na ndio maana Wetangula anatumia, baba yetu anatumia, tunazunguka hapa hapa tu tukizunguka. Ndugu zangu, affordable housing inajengwa sasa hii. Inajengwa Homa Bay, inajengwa Kisumu, inajengwa kwetu Migori kule Kuria. Ninauliza, vijana wangapi wamepewa tenda ya kuchoma dirisha kama si wabunge? Mbunge wangu Junet ndiye mwenye tenda. So Junet maskini. Junet maskini. Mbunge wangu Junet Mohamed amepewa tenda. Ni kijana hipi ambayo sisi kama mimi napaka rangi.
Ni nani anakupea tenda? Kwa sababu enda uliza mama bro, wachango jinga bro. Swali tu ni rahisi. Unaenda kuapply kwa nyumba ya mamako ama kwenye nyumba ya ofisi ya serikali? Hiyo ndio swali nauliza. Kwa sababu kama Junet anapewa tenda, wewe unaenda kuapply wapi? Nani anaenda kukujibu? Kiongozi ndiye anafaa kukupea, wewe hujulikani. Then unaambia ku apply, naenda ku apply kwa nyumba ya mamako ama mamangu. Bwana, tuache feelings. The only inaharibia Kenya yetu ni feelings ya kwamba kiongozi akiwa ndani ya serikali wewe uko sawa. But uko sawa unalala njaa. Mimi nataka kuwaambia nikimalizia, Mheshimiwa Spika. Tutaandamana kwa debe. Vijana wa Gen Z, usidanganywe na mtu wowote ya kwamba uwafanye maandamano. Funga maandamano, chukua kura, jitakiza kama mpiga kura. Wacha mtu aweke mama yake. Wacha mtu aweke mama yake kama mwenyekiti wa IEBC. Tutaandamana kwa ballot box. Wacha kuandamana kwa barabara kwa sababu nia yao ya kwamba waue watu fulani. Chukua kura kama Gen Z, tuandamane kwa ballot paper. Nataka niwaambie Nicholas Koech, my friend, utapata hii Kenya ni ya mama yangu, jinsi ni ya mamako. La kwamba tutapiga kura, wewe unapiga mbili, tunapiga kura 50 50. Nataka nihakikishie Nicholas Koech, mahali ambapo tutakuwa, Ruto akipata kura 1000 tunampea 9 vote. Akipata 1000 tunampea 90. Akipata 10,000 tunampea 900. My friend, sisi sio wajinga. Na hata Rift Valley watu wanateseka. Kama watu teseki, malizeni ile vita ya North Rift. Kenya ni nchi yetu. Kama mko na akili ya kuiba kura, we are ready like yesterday. Tuko na mbinu ya kupeleka Ruto nyumbani. Akiweza mbili mbili, tunapiga kura 50 50. Usitujaribu kutuzia. Ruto is a one term president. Aende juu, aruke chini, is a one term president. Economic revolution lazima tulete ndani ya taifa letu ya Kenya.
Kidero, in mitiyo.